Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Pastor Paul Mwangi na hudumu na kanisa la Apostolic Faith Church Kakamega, maeneo ya Khayega. Nashukuru Mungu ni kwa sababu tunahubiri injili ya Kristo, sio hali dini itakupeleka, lakini Kristo atakupeleka mbinguni. Naam. Moja kwa moja wacha tuingie kwa ujumbe wa siku ya leo katika kitabu cha 2 Peter chapter number 3 verse 8. Nasema hivi: lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Haya, hiyo 2 Peter 3:9 nasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyo kudhani kuwahi, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Jehova Mungu, nakuheshimu wewe, ni Mungu ambao unatawala. Ninakutukuza ni kwa sababu ninajua Jehova una sababu ya kila jambo na unatenda mambo makubwa na ya ajabu. Ninakushukuru Baba ni kwa sababu Mungu mwenye uwezo unatawala Jehova, hata nikiwa katika TV hii ya Magharibi, na ninaamini ya kwamba Mungu unafikia hata mtazamaji mahali popote alipo, ili kwamba akasikia mapenzi yako na makusudio yako ni yapi, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Pokea sifa, jemedari wa majemedari, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neno la Mungu linasema hivi: lakini wapenzi, msisahau neno hili. Kuna mambo ambayo unaweza sahau na kuna mambo mengine hata Mungu anaona ni kana kwamba hata ukisahau hakuna shida, hana shida nayo. Lakini hii amekuambia usisahau, anakuambia lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Usisahau hiyo kwamba unaweza kaa siku moja ukiwa umetimilika, ukiwa mkamilifu, ukiwa mwaminifu, ukiwa njia zako ziko sawa, na ionekane ni kana kwamba umekaa siku 1000. So kile ambacho Mungu alikuwa kubariki kwa miaka 1000 akupatie kwa siku moja, kwa sababu ameangalia utimilifu wako, ameangalia uaminifu wako, ameangalia jinsi unavyoenda. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe hana miaka, hakuzaliwa, hakuumbwa, hauwezi jua miaka yake. Yeye anafanya kazi yake katika njia hiyo, anaangalia tu utimilifu, anaangalia uaminifu, anaangalia jinsi unavyokaa na jinsi unavyosimama, ili kwamba aje akubariki katika njia zake. Tunafika kiwango cha kuona kwamba baraka zetu zimekawia. Tunafika kiwango la kuona kwamba ushindi wetu umekawia, na tunaona kwamba urithi wetu ni kana kwamba umekawia. Tunaanza kuogopa, tunaanza kuona mambo yameenda jinsi isivyo. Na neno la Mungu linasema hivi, hiyo 2 Peter chapter number 3 kuanzia 9 nasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Nimekuja kukutangazia hivi, unafaa ujue njia yako, unafaa ujue position yako, unafaa ujue kile ambacho unafaa kukifanya, na ukikifanya Mungu mwenyewe atakuja na atimize yake. Wacha kukalia kiti cha Mungu, wacha Mungu mwenyewe akalie kiti chake, afanye mapenzi yake, na wewe ukalie kiti chako. Usisaidie Mungu kazi. Inasema hivi, inaendelea kusema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumili kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Hakuna jinsi Mungu anaweza kuwa anapendezwa na kupotea kwa mtu yoyote.
Yeye anataka tuvumilie, anataka tukae katika utimilifu ili kwamba aje atimize ahadi zake kwetu. Hata yeye anafurahia wakati wewe unafikia hatima yako. Anafurahia wakati ambapo unafikia your destiny. Sio kwamba Mungu anafurahia wakati ambapo unaanza kuteseka na kupitia maovu. Yeye anafurahia na anavumilia ili kwamba aone kwamba unatimilia katika hatima yako na unafika katika destiny yako. Endelea katika Yoshua chapter number 14 verse 8 inasema hivi: lakini wale ndugu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi, huyo ni Yoshua, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Yoshua, kuna mandugu jamaa ambao walienda nao, anawaita ndugu. Walipoenda kule, walikuja wakaleta habari ambao iliyeyusha mioyo ya watu. Wakasema maeneo yale kuna watu wakubwa, kuna watu ambao ni wala watu. Wakakuja wakasema kwamba in fact walituona kana kwamba sisi ni pazi ama sisi ni grasshopper. Lakini Yoshua akakuja akaleta habari njema, akaja akawaambia kwamba mji ule tunaweza pata, tunaweza utamalaki, tunaweza umiliki. Na akaleta matunda, akaleta asali, akaleta evidence kuonyesha kwamba alikuwa amefata na alikuwa ameenda mahala pale akiwa na purpose. Huyo ni mtu ambaye amekomaa, huyo ni mtu ambaye anajua purpose, huyo ni mtu ambaye alijua kile ambacho kilimpeleka mahala pale. Alikuja mpaka na hakikisho, akaja na matunda, akaja na asali, akaja akawaambia haya ni yale ambayo tulitoa katika ule mji. Anasema hivi, wale walileta habari njema, lakini mimi nilileta habari nzuri. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu anasema ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kwa sababu alimfuata Mungu wake kwa utimilifu. Haya, sikia hapo chini vile inasema 9. Kisha Musa akaniapia, hiyo ni 9 sasa. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Kwa sababu aliangalia akaona huyu ni mtu ambaye amekomaa akili yake, huyu ni mtu ambaye ameelewa kile ambacho alikuwa ameenda kufanya. Kuna hata vitu ambazo ameleta. Tumeona wengine wameleta habari ya kuvunja moyo, wengine wameleta habari ya kuyeyusha mioyo, lakini yeye ameleta habari ambayo ni ya kuinua mioyo. Ni kwa nini asipewe? Wacha apewe. Na anaendelea kusema kwamba, anasema hivi, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Hakuna jinsi angekosa kupewa maeneo yale, hakuna jinsi angekosa kupatiwa urithi wake. Lazima angedai urithi wake kwa sababu alimfuata Bwana kwa utimilifu. Unamfuata Bwana katika njia gani? Wewe unadai kuna kitu ambacho unadai, Mungu akiangalia anaona bado haujatimilika, bado utimilifu wako uko chini, bado uko down tena sana. Anaangalia anaona unadai kwamba unataka mali fulani, lakini anaangalia anaona bado haujatimia. Kuna mtu ambaye amefika pahali ni mwili tu na inasisimuka, haujafika mahali pa kuoa, haujafika mahali pa kuolewa. Hiyo ndio ukweli, lakini Mungu anaangalia anaona bado. Ndio maana atakuweka bado pending, atakuweka tu aone kama umemfuata Bwana kwa utimilifu, aone kwamba utamfuata Bwana kwa utimilifu. Utakapotimia katika kiwango chako, atakuletea mtu wa kiwango chako, atakuletea urithi wako na utachukua urithi wako. Nimekuja kukupa ujumbe wa siku ya leo. Bwana nipe urithi wangu, Bwana nipe urithi wangu, Bwana nipe urithi wangu. Urithi wako unapewa katika hali gani? Unapewa baada ya kujijua, unapewa baada ya kujifahamu, unapewa baada ya kusimama kwa leni yako. Mungu anapoangalia ahadi zake anaona kweli zimetimia. Utimilifu uko katika njia ambayo inafaa, kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Sikia 10 venye inasema. Inasema hivi: sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo.
Wakati Israeli walikuwa wakienda barani, na sasa tazama hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Yoshua alifika pahali miaka ikaenda. Hata wewe itaenda kama hautajua. Akaenda miaka 85, akashangaa kunaenda namna gani. Ndio maana anasema sasa hivi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45. Aliambiwa akiwa na 45 years, lakini imeenda amefikisha the 85 years, bado hajapatiwa urithi wake, hajapatiwa urithi wake. Lakini kuna kitu ambacho kinanifurahisha kwa sababu Yoshua alimfuata Bwana kwa uaminifu, alimfuata Bwana kwa utimilifu, hakugairi, alimfuata tu Bwana, alimfuata Bwana. Naye katika kufuata kwake alikuwa anaendelea kukomaa, alikuwa anaendelea kupitia mchujo, alikuwa anaendelea kusaidiwa, alikuwa anaendelea kufikia katika njia zake, kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Unajua, unaweza kuwa wewe una miaka mingi lakini bado haujakomaa. Wewe unaweza kuwa wewe ni mzee lakini haujakomaa. Ndio maana unaweza kutana na mtu wa umri wa miaka mingi, lakini maneno ambayo yanatoka katika kinywa chake ni maneno ya utoto, kwa sababu ana miaka mingi, amezeeka, lakini hajakomaa. Kuna tofauti ya kuzeeka na kukomaa. Ukomae ndani mwako ili kwamba uchukue urithi wako na upokee kile ambacho Mungu aliahidi kukupa. Haya, sikia Wagalatia chapter number 4 verse 1 nasema, lakini nasema ya kuwa urithi wakati wote ambapo mtoto nasema hivi, narudia, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa bwana wa yote. Mrithi wakati wote ambapo ni mtoto, wakati wowote mtoto ni mchanga, yeye urithi wake kuna mahali ambapo unawekwa. Na do you know, yule mtoto hana tofauti na mtumwa. Mm-mm. Wale wafanyikazi wa kwake wa kwao wanafanana na yeye kwa sababu hajaanza kupokea urithi. Hakuna jinsi mfanyikazi wa kwenyu anaweza pokea urithi kwenyu, hakuna. Wewe ndio utapokea urithi. Inamaanisha wakati ambapo mtoto hajafikia kiwango cha kukomaa, yeye atabaki tu mahala pale na atakuwa yuko hapo mpaka wakati ambapo atakomaa, mpaka wakati ambapo atajijua na ajue kwamba mimi nimekomaa. So inafika mahali ambapo apewe urithi wake kama jinsi Kristo alivyoahidi. Sikia namba 2 inasema hivi, bali yu chini ya mawakili na watunza hata wakati ulivyokwisha kuamuliwa na Baba. Mali yake itabaki na mawakili na itabaki kwa walinzi hadi wakati ambapo atakomaa, hadi wakati ambapo Baba ataangalia aone kwamba huyu mtoto wangu amekomaa. Can you imagine? Mungu bado anaangalia tu, anakuangalia aone kama umekomaa. Baba yetu akiwa juu mbinguni anatuangalia tu aone mali yetu imewekwa tu somewhere, baraka zako zimewekwa somewhere. Kuna mtu ambaye anaweza miliki mali mingi akiwa bado yuko young, lakini yeye amekomaa katika kiroho chake, amekomaa katika maisha yake, amekomaa, amefika mahali ambapo hata Mungu akimpa anaweza kuwa manager mzuri sana na anaweza tunza ile mali. Wacha nikuambie kitu kimoja. Saa hizi mtoto mchanga, mtoto mdogo wa miaka tuseme 17 akikuja ashuke ama ashuke mahali ama ashuke kwenye gari la aina ya Prado, kitu ya kwanza ambayo utauliza baba yake ni nani? Kwa sababu unajua hajafika kiwango cha kutengeneza mali ya kununua Prado. So inafika pahali unauliza, ama tuseme for example amefikisha miaka 18, amechukua ID, amechukua driving license, ashuke kwenye Prado, lazima utauliza baba ya huyu mtoto ni nani? Kwa sababu huo ni urithi wa baba yake. Kile ambacho anaendesha ni cha baba yake, amempa, sio yeye amenunua. Bwana asifiwe. Mungu ana uwezo wa kukupatia na akuaminie. Anajua hii gari akikupa hautaangusha, umeshakomaa. Kule ambako unaenda hauendi kwa anasa, unaenda katika hali ambazo ni nzuri. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Hey, hataki akupatie mwanamke uende ufanye fanye vituko huko alafu baadaye umpotezee muda. No. Hataki akupe mume ambaye utafika pahali useme hii siku anataka hii, this is not my type. Hapana.
Anataka ukapate kufika na ukapate kutimilika katika njia zake na makusudio yake yakaonekane. Sikia hapa Yoshua chapter number 14 verse 12 inasema, basi sasa unipe mlima huu. Ameanza kudai, ameanza kudai kwa sababu kuna mahali ambapo ameanza kufikia, kuna viwango ambavyo ameanza kufika, utimilifu wake umeanza kuonekana. Anasema hivi, basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko. Ni kweli Mungu alikuahidia, lakini kuahidiwa sio kupatiwa. Aliahidi na akasema atakubariki, akasema atakupa, lakini wewe unafanya nini? Kwa sababu ahadi iko, wewe unafanya nini? Unafanya nini? Lazima ujue jinsi ya kuchukua ahadi zako. Nimekuja kukutangazia hivi, wakati wowote unapodai, nipe urithi wangu, nipe urithi wangu Baba, nipe urithi wangu Mungu, simama kwa njia zako. Fuata Bwana kwa uadilifu, fuata Bwana kwa ukamilifu, fuata Bwana kwa utimilifu. Na Mungu si adhumani, atakuja kutimiza ahadi zake, atakuja kukubariki na kukuinua katika njia iliyo kubwa na ya ajabu. Lazima atatimiza. Anaambia Musa hivi, sikia venye anakumbusha Musa. Unajua sasa wakati mwingine unaona kana kwamba Mungu amesahau. Unaona kama Mungu amekusahau. Anasema hivi, basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko. Mpaka Musa mwenyewe alisikia. Si yeye aliambiwa. Lakini bado hajampatia. Sasa imefika pahali jamaa ameona, hata mimi mwenyewe nikijisikia ninaona nimefikia kupewa urithi wangu. Anaanza kudai huo mlima. Anaanza kuitisha. Ifike mahala ambapo tutamfuata Mungu kwa uaminifu, kwa uadilifu, na tuanze kudai haki zetu, tuanze kudai urithi wetu, tuanze kudai mlima wetu, tuanze kuitisha. Ni kwa sababu tunajua kwa hakika hii ni yetu. Na unajua Mungu akiangalia, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na yeye sio kama mwanadamu adanganye. Akiangalia umemfuata katika njia ambazo ni nzuri, atakupatia tu baraka zako, hata kama uko na miaka ngapi, atakupa tu. Ni kwa sababu anajua umemfuatilia na umemfuatilia kwa uaminifu, atakupatia sababu anajua kile ambacho kinafaa. Haya, sikia 14 venye nasema, hiyo ilikuwa 12. 14 nasema hivi, kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Caleb mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Ukawa ni urithi wake, akapatiwa urithi wake kwa sababu alimwandama Bwana. Alimwandama Bwana. Wewe unamwandama Bwana katika hali gani? Unamwandama Bwana katika njia zipi? Ama unataka tu mambo ikuje tu automatic? Hakuna, haiwezi kuja tu automatic. Lazima kuna hali ambapo utajisacrifice wewe mwenyewe. Utachukua hatua ya kumwandama Bwana. Utachukua hatua ya kumwandama Bwana ili Mungu mwenyewe aje atimize ahadi zake, kwa sababu ahadi zake ni kweli na ni amina. Ahadi zake ni kweli na ni amina. Atakuja kutimiza, kwa sababu siku moja ni kama siku ama ni kama miaka 1000, siku moja. So anaweza angalia miaka yako yote, aone wewe uliokoka muda gani na umemfuata kwa uadilifu kwa muda gani, akuachilie baraka zako, akupatie baraka zako, atimize ahadi zako kwako. Si Mungu akusaidie mpendwa, si Mungu akupiganie ufike mahali ambapo utakuwa wa kudai haki zako ukiwa na ujasiri, udai urithi wako ukiwa na ujasiri, useme Mungu nipatie hii, na unaitisha ukijua kwamba umemfuata Bwana kwa ukamilifu. Udai ukijua kwamba hakika nimemfuata Bwana kwa ukamilifu. Au utakuwa na wasiwasi. Hata Mungu anapoangalia rekodi yako anaona ni kweli, hakika umemfuata Bwana kwa ukamilifu, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mungu akusaidie sana na akutembelee katika njia zake, njia za kipekee, njia ambazo zitaona ufike mahali useme na hii kweli, hata kama ni mimi au huyu siwezi mpatia. Unajua kuna mtu ambaye, kuna kijana ambaye niliuliza yeye swali moja. Nikamuuliza, Wakati wewe mtoto wako atakuwa mkubwa, ungependa aolewe na mtu kama wewe? Akajihisi, akaniambia kwa kweli hapana, kwa sababu alijiona jinsi alivyo. Namuuliza tu, wakati mtoto wako atakuwa mkubwa, msichana wako, ungependa aolewe na kijana kama wewe? Akaniambia kusema ukweli siwezi penda. Do you know, kama wewe mwenyewe unaweza jihukumu hivyo na Mungu mwenyewe, na unatarajia kupatia urithi? Hapana, tusidanganyane. Lazima usimame katika njia ambazo ni za Bwana ili makusudio ya Bwana yakapate kutimilika na yakapate kuonekana. Ninaamini ya kwamba Mungu atakusaidia na mapenzi yako yatadhihirika juu ya maisha, mapenzi yake yatadhihirika juu ya maisha yako na ahadi zake zitaonekana. Tumfuate Bwana kwa uadilifu, tumfuate Bwana kwa uaminifu, tumfuate Bwana kwa ukamilifu. Wakati ambapo tunapiga magoti kuitisha, aangalie uaminifu wako na aje akupe urithi wako. Anza kudai urithi wako, anza kudai haki yako, anza kudai kile ambacho Mungu alikuahidi, lakini ni baada ya kumfuata Bwana katika uaminifu, baada ya kumfuata Bwana katika utimilifu, baada ya kufuata Bwana katika imani iliyo sawa na imani iliyo thabiti. Ninaamini kwamba Mungu amekunenea wakati wa sasa. Ninaamini Mungu amezungumza na wewe kadri na mapenzi yake. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu, anatenda mambo yake kwa wakati wake, kwa njia ambazo zinafaa. Anakujua, mimi sikujui, lakini Mungu anakujua, anajua kile ambacho unahitaji kujua. So hiyo urithi yeye ndiye anajua ni gani udai, ukijua unadai katika njia gani. Na tuombe. Jehova Mungu mwenye utukufu wote, na kushukuru ni kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Baba, ni kwa sababu ya mapenzi yako ambayo ni ya kweli na ni amina. Ninaamini ya kwamba Mungu unatawala, ninaamini nguvu zako ni za ajabu. Baba, tusaidie wakati ambapo tunakuja kudai urithi wetu, tudai tukiwa kweli tumekufuata katika utimilifu. Ni kwa sababu Baba, ninaamini ahadi zako ni za kweli na ni amina, na kile ambacho uliahidi ndani ya maisha yetu kitakuja kutimia tu, kitakuja kutimia tu, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tusaidie kuchukua urithi wetu tungali na nguvu, tungali na nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, ni kwa sababu ya huyo mtazamaji. Baba, unaendelea kumuinua, unaendelea kumuinua, kumtenda mambo makubwa na ya ajabu, kwa sababu Baba unaingia ndani mwake kurekebisha chochote ambacho kinaweza fanya asichukue urithi wake na ukamweka katika njia iliyo nzuri, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu, Simba wa kabila ya Yuda, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Na kwa wewe ambaye haujaokoka, ningependa nikuombee ili kwamba uchukue urithi wako, urithi wa wokovu. Ni kwa sababu Mungu hapendi mtu yoyote akapate kuangamia. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi zile ambazo nazijua na zile ambazo sizijui. Futa majina yangu kwenye kitabu cha kuzimu, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka. Wacha nikuombee. Jehova, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji amerudia maneno yale, na sio kwamba nimemshurutisha, lakini Baba amerudia ili Mungu aishie kapate kumkomboa. Mbariki na umuonekanie Jehova, na mtenganisha na dhambi, na mtenganisha na madhabahu ambayo yanamvuta nyuma. Yawe ni madhabahu gani ambayo yanafanya asipokee urithi wake, ninayabomoa, ninayaangusha, ninayavunja katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba ukamtende mambo makubwa na ya ajabu, ukamuinue, ni kwa sababu wewe ni Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa mara nyingine, majina yangu ni Pastor Paul Mwangi na hudumu na kanisa la Apostolic Faith Church Kakamega, kwa mji wa Kaega. Na kama ungependa kuwasiliana nami, namba yangu ya simu ni 07 20 866 757. Shalom, shalom, shalom.